Karibuni sana. Kwa majina naitwa Anet Kastori Kibitanyi, ni mwongoza watalii makumbusho ya Mtwa Mkwawa ambayo inapatikana kijiji cha Kalenga mkoani Iringa. Makumbusho hii imehifadhi mila, desturi na tamaduni za kabila mojawapo ambalo ni pendwa sana hapa kusini mwa Tanzania, yaani Wahehe. Karibu sana maeneo ya makumbusho ya Mtwa Mkwawa, tuna vitu mbalimbali. Utajionea mti ambao Mkwawa alifanyia matambiko. Mti wetu huo una zaidi ya miaka 200 na kuna miungu yetu ambao tunasema kuna nyuki na nyoka. Nyoka huyo mtazamaji, tunaambiwa ana zaidi ya vichwa 12 na kichwa chake kimoja ni mithili ya kichwa cha jogoo. Akifurahi huwa anawika na akichukia analia mlio fulani, ambapo wazee wetu wale wa kimila sasa wanajua kutafsiri sauti hizo. Ila kwa sisi ambao bado vijana, hayo mambo sio wataalamu sana. Ukihitaji kumuona unaruhusiwa kuja mtazamaji, utamuona, ila unavaa nguo fulani za kiutamaduni. Wamama wanavaa nguo nyeusi, wababa wanavaa migolole mieupe, kwa sababu miaka ile tangu chifu akiwepo, wababa tu ndo walioruhusiwa kuvaa migolole ile mieupe kwa ajili ya kazi mbalimbali. Kwa nini wavae nyeupe? Kwa sababu ya kazi zao. Wanaume hawana kazi nyingi kama sisi wanawake, ndio maana walitakiwa kuvaa nguo nyeupe. Ila sisi wanawake kutokana na mazingira na kazi tunazofanya tuliruhusiwa kuvaa nguo nyeusi au nyekundu. Kwa hiyo ukihitaji kuona mti huo uko pale, na huwa tunafanya matambiko pamoja na ukipata shida mbalimbali kwenye maisha, kazini na wapi, unaruhusiwa kuja tukufanyie ibada ya kimila. Na pia eneo hili tuna sehemu ambayo ni maarufu sana kwa maana ya kambi ya jeshi ambayo chifu alijenga, iliitwa Lipuli. Sasa tuna mabaki yake ambako Wajerumani walivunja eneo hili tangu mwaka 1894 kwa kusimama sehemu moja maarufu sana inaitwa Tosamaganga. Nadhani tukiongelea neno Tosamaganga hapa Iringa karibia kila mtu anapafahamu, kwa sababu ndio misheni ya kwanza Katoliki hapa Iringa ilianzia pale, na ndiko Wajerumani wakasimama eneo lile. Sasa kile kitendo cha kurusha mabomu ndio Wahehe walisema Tosa Maganga, nyela vitosa maganga na nye mtose. Kwa hiyo tukisema Tosa Maganga tunamaanisha rusha mawe. Kumbe wenzetu wazungu walirusha mabomu, sisi tukajua ni mawe. Kwa hiyo kwa Kihehe mawe tunaita maganga, tosa maana yake rusha. Kwa hiyo eneo hili lilivunjwa na hayo mabomu tangu 1894. Kipindi hicho ambacho ndo ilikuwa vita ya pili kati ya Wahehe na Wajerumani. Eneo jingine maarufu hapa Iringa ni sehemu moja inaitwa Lugalo Kilolo. Pale utajionea kaburi la kiongozi wa Kijerumani shupavu sana ambaye alikuwa kamanda, aliitwa Bwana Emil von Zelewski. Huyu bwana ni maarufu sana kwenye historia ya Ujerumani. Alipigwa na kuangamizwa yeye pamoja na askari wenzie zaidi ya 300 ambao yeye ndo aliongoza kwenye hilo kundi ambao tulipigana mwaka 1891. Mkwawa alikuwa mshindi kwenye lile tukio kwa kuua jeshi la Kijerumani zaidi ya askari 300 pamoja na kamanda Emil von Zelewski. Kwa hiyo eneo hilo linapatikana njia ya kwenda Morogoro na Dar es Salaam. Kuna kijiji kinaitwa Lugalo Kilolo, pale ndipo utajionea hilo kaburi la hao askari zaidi ya 300 na kamanda wao. Na eneo hili ndo tumefika kwenye ule mti wetu ambao wengi huita mti wa maajabu au mti ambao ulitumika katika matambiko tangu enzi za Mkwawa. Mti huu kwanza tunaambiwa una zaidi ya miaka 200 tangu Mkwawa mpaka leo hii unatumika kwa ajili ya matambiko, na kwa jina unaitwa mti wa msosa. Kwa nini msosa? Kwa sababu umekaa kama sahani au kisosa. Na juu ya mti huu kuna aina mbili za miti imechipua juu yake, tunaweza sema ni kama budding ya asili. Mojawapo unaitwa mlangali ule pale, au kwa Kiingereza wanaita cactus plant, na mwingine upo ambao una miba miba, Wahehe wenyewe wanaita ni mti fulani upo kama ule pale ambao nao upo juu ya huu mti. Na mti huu hutumika kwa ajili ya matambiko kila mwisho wa mwaka, au ukipata tatizo lolote katika familia, wana ndugu wapo kwa ajili ya kukuongoza kwa tambiko hilo. Na kuna nyuki na nyoka kama nilivyosema hapo awali. Nyuki hao wapo wanaonekana ambao ndio wale pale.
Lakini huyo nyoka haonekani kwa macho yetu ya nyama. Tumeambiwa na vichwa zaidi ya 12 na kichwa chake kimoja ni mithili ya kichwa cha jogoo. Akifurahi huwa anawika na akichukia huwa analia mlio fulani ambao wazee wetu wa kimila wanajua kutafsiri sauti hizo. Lakini ukiwa na shida mbalimbali unataka kuja kwa ajili ya tambiko, pia unaruhusiwa, makabila yote wanaruhusiwa. Kuna vitu maalum ambavyo watakuagiza kama vile mwanakondoo, yani kondoo lazima uje naye. Tunakuwa na pombe zetu zile za kienyeji, sana sana ugimbi, pombe iliyopikwa. Na tunakuwa na urezi, maziwa freshi na vitu vingine vingi tu, na nguo zako nyeusi wa mama, nyeupe wa baba. Na yupo kiongozi kwa ajili ya kukuongoza kwenye hilo tambiko lako. Mnakaribishwa wote kuja kwa ajili ya tambiko na shida mbalimbali ulizonazo. Karibuni sana makumbusho ya Mkwawa. Na huu ndo mti wetu wa maajabu ambao kwenye ile picha ya Mkwawa nadhani kama mnaiangalia vizuri kuna mti mdogo mdogo tu ambao ndo huu hapa unaitwa msosa. Na eneo jingine hapa Kalenga linalotupa umaarufu zaidi. Kalenga ndio mji mkuu wa zama hizo. Sasa Wahehe waliita Kwilenga au Kululenga. Wazungu walishindwa sema Kwilenga wakaita Kalenga. Kwa hiyo Kalenga maana yake ni sehemu yenye maji mengi, kwa sababu tuna eneo la mto Ruaha umepita hapa. Na ndio maana huku ni maarufu sana kwa ulimaji wa mboga mboga. Kwa hiyo ukijitakia nyanya, ukitaka biringanya, nyanya chungu na kila kitu, yani mboga mboga zote unazozifahamu, Kalenga ndio mahala pake. Na eneo hili limekuwa maarufu kwa ajili ya uwepo wa kichuguu au kambi ndogo ambao Bwana Mkwawa alitengeneza. Ilikuwa ni muundo wa kichuguu. Kichuguu hicho kimepatikana kutokana na mkusanyiko wa udongo wa maeneo tofauti tofauti ambao Mkwawa alikuwa anateka. Kwanza neno Mkwawa maana yake mpokonyaji au mtekaji wa maeneo makubwa. Kwa Kiingereza wametuambia ni the conqueror of huge land. Kwa hiyo Bwana Mkwawa alimiliki eneo la kuanzia Morogoro, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Dodoma, Singida na baadhi ya maeneo ya Tabora. Kwa sababu machifu wenzie walipenda kumpa jina lile la utani, Wahehe walimuita mkali kuvagosi, wakimaanisha mkali kwa wanaume. Mpole kuvadala alikuwa mpole kwa wanawake, na kubwa zaidi alikuwa na wake zake wachache tu, walikuwa zaidi ya 62. Sio wengi, ni wachache tu kwa idadi yao, kwa sababu chifu kuwa na wanawake wengi ilikuwa ni ufahari. Kwa hiyo huo udongo aliokuwa anapigana hiyo mikoa niliyokutajia mtazamaji, alikuwa anawapa adhabu ya kuzoa udongo huko nyumbani kwenu. Mfano ni Ruvuma, unazoa udongo na wale askari wako wanakuwa mateka, wanaleta uwanjani kwangu. Sasa pale uwanjani kwa chifu ndo kukatengeneza huo mlima. Chifu akitaka kuhutubia anapanda pale juu ya ule mlima, anaanza kuringa na kujidai kwamba hakuna mwingine zaidi yake. Sasa Wahehe walikuwa wanasema Mkwawa iringa, Mkwawa akuidai, Mkwawa akuinoma, wakimaanisha Mkwawa anaringa, Mkwawa anajidai, Mkwawa anatamba. Sasa wazungu walishindwa sema Riringa, wakaita Iringa. Kwa hiyo Iringa maana yake kuringa, kujidai na kutamba. Kwa hiyo mkiona Wahehe wanajidai, wana kiburi, mwe mnawaacha, wao ni wafalme jamani. Kama mnavyoona, nadhani Wahehe ndo kabila moja wapo hapa Tanzania wanajiamini sana. Na ndivyo walivyo kwa sababu ya ufalme wao ni watwa. Tukisema mtwa maana yake mfalme, maana yake kiongozi, maana yake yani yeye ndio kila kitu kipo kwake. Ndio maana ukija Iringa lazima ufikie kwanza Kalenga, kwa maana ndio Iringa ilipo, sio kule mjini. Kule mjini sio Iringa, kule kunaitwa Boma, kwa sababu wazungu walivyokuja raundi ya pili ya mapigano walianzia kuishi pale mjini kwenye makumbusho yetu ya mkoa. Kwa hiyo mjini kule ni Boma, huku ndo Iringa. Nadhani hata matukio yetu ya kisiasa huwa tunafanyia kwanza hapa kijijini kwetu, ndo yanaendelea mikoa mingine.